Mmoja tu waongee kwa niaba yenu. Hawa ndio walikuwa wanasoma na Kaiser huko Maseno. Nataka washikwe video mzuri. Songe kabisa, muonekane, muonekane kabisa. Alafu mnipatie mmoja tu kwa niaba yenu. Ni nani? Wacha nikuje, naona kuna mwingine pande hii. Chukua hii mic.
Ongelelea katikati bro, ndio tukushike kidogo.
Enore torasama be na bakwanire mbuya more. Acha nitumie Kiswahili juu kuna wenye wasikie huku. Number one, Joseph alikuwanga rafiki yetu sana. So sisi vile tulikuja hivi leo, tumekuja kama marafiki wa ndani wake wenye tulikuwa tunakaa naye karibu. Lakini tulijaribu kumtafuta dakika za mwisho, hatukumpata. Lakini tulipata simu inachukuliwa na mtu mwingine akituambia Kaiser yuko tena. So ilituuma sana. Ndio maana tuliamua tusikuje kesho, tukuje leo tuone kama ni ukweli Kaiser yuko. Tunaambia familia pole. Ni machungu sana kupoteza kijana kama Joseph. Juu ni kijana alikuwa anajua kujitafutia, anaweza hustle akule hata kama mzazi hajamtumia kitu, angoje mama yake atafute. Hakuwa kijana mbaya. Tumeishi na yeye tangu aende Maseno hadi kesho sasa tumsindikize tujue tena yuko karibu nasi. So ningeomba hii nafasi kidogo, Kristi, kila mtu aseme jina yake moja, ndio tumalizie. Lakini kuna mmoja wetu amebaki huko nyuma, hatujui mbona amekaa. Naomba usimame mami. Huyo ndio mate wetu mwenye anatupeanga mboga huko. So Kaiser alikuanga customer yake sana. Kwa anachukua mboga kwake, amepoteza customer. Furthermore rafiki. So ningeomba nianzie huko, seme jina hivyo hivyo, tumalizie yule atatuambia.
Torasama be bwairire sama ritangoroku Obed eyo Kennedy Mumbu gari Kaiser nabo twaraberete nere koru nachiete Maseno nono omwaka o gatato. Sasa sijui shida ilitokea wapi, but isha happen, hakuna kitu tunaweza fanya. Asante.
Bwairire. Mi naitwa Eunice, niko mwaka wa tatu. Tulikuwa tunaishi na yeye kwa familia, pole sana. Though tunapitia lakini lazima tuulizie, but kwa familia pole sana. Yeah.
Habari yenu. Kwa majina naitwa Stella, first year. Mimi nilijuana na Jose nikikuja Maseno ama first year, na amekuwa rafiki yangu. Kwa familia naweza waambia pole. Hakuna kitu tunaweza fanya juu ishafanyika.
Naitwa Vivian, pole kwa familia.
Habari ya jioni. Kwa majina naitwa Sheila Arori. Kwetu ni Nyabioto. Pole kwa familia.
Yes, habari yenu. Majina naitwa Kaiser, kwetu ni Nyacheki.
Habari zenu. Kwa majina ni Yusuf. Pole kwa familia.
Nonye ntora sama kong bwaire. Okay, my name is Michael. I come from Nyamira County, Matadi. I say family pole sana.
Ndiro yo Nyamira but teneko 2027 MCA gose Italia. Ase family mama wa Jose. Pole sana so kusiri omuno manene. Yandomire sana. Mbuya mono.
Good evening, everyone. I'm Redempta King, mimi ni Mjaluo. Joseph has been my friend. I'm a first year in Maseno. So I was very shocked when I heard that Joseph is no more. So I had to confirm this. But tutakubali tu ameshaenda. Mungu amlaze mahali pema. Asante.
Wanchoma na oka ni mbia muri. Kuna kitu nataka tu niwaambie before niwaambie majina, because tunafaa tujue kitu moja katika hii maisha. As long as unaamini kuna mchana, the same way pia unafaa kuamini kuna usiku. Haya, kitu ya pili, as long as unajua Mungu yupo, pia the same way amini shetani yupo. So when you pray that God can take care of you, also pray satanic forces zisikushike katika hii maisha. Koro kulami kivosire, Jose has been my friend kuru first year, second year, third year, hadi sasa tunaenda kumaliza shule. But the only thing I can say to the family, stick to God. Some questions are many. Maswali na mange tureboli. Maswali ni mingi tunaweza jiuliza kwa saa hii, but the only person mwenye ako na majibu ni Mwenyezi Mungu. Tuende kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe ili azidi kutufariji wakati huu mgumu. Asante.
Tiga na inche mbakwani emarogoba ya bono iga. Na ekerero ekenene ase efamiri eye iga, inche nasiririe omosani, eclassmate, togokora na Jose ekosi eyemo, tomenyete ase ayamo, tokoragera amo. Mami pole, pole ase efamilia, pole ase kera oyomo ochire korera Jose.
Habari ya jioni. Kwa majina ni Emmanuel Sekondi.
Inche nabakwanie mbuya more, ase amarieta Fred Mogire, ore chinsemo chia Nyaribari Masaba Masimba Suguta. Inche na omosani o Jose, twaberire nere, ang'ainete, mpaka buna agochaka, agontebia ng'a ninche ng'irane, mpaka nachire kuamini ng'a taiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Luciano Tenyo. Mimi ni Maragoli kutoka Maseno. Kifo cha Jose kimeniuma, kimeniuma zaidi. Wakati ndugu yangu aliniambia, cause tulikuwa tunaulizana sioni Jose, pia ananiambia sioni Jose. Hiyo jambo imeniuma ndani ya maisha yangu kwa sababu Jose ni mcheshi. Jose anajua story. Akikuja na kujanga saa za jioni, anapenda story za mpira zaidi. Akiwa kwa Alex, sauti yake unasikia, ye, niko opposite barabara inapita katikati. Sasa akiwa huko anaita Made, na mimi namwambia Jose, hiyo jambo imeniuma, sina amani kwa sababu sikuwa nimeamini. Nikasema lazima nitafute transport niungane na hao watoto. Hao watoto ni rika ya watoto wangu. Mi first born wangu ako na 30 years. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilisikia Jose amekufa, nililinganisha na kijana wangu alikufa miaka 22. Nikasema, wei Mungu wangu, sasa watoto wenye wanafaa watuinue ndio wanaenda. Hiyo kitu imeniuma, nilikuwa inanisumbua, hata naambia watu lazima niende Kisii, niende nithibitishe kweli Jose amekufa. Jose ni kijana mkarimu sana. Jose ni kijana mpole, mambo yake anaelezana kwa upole. Na ikifika saa za jioni akitaka mboga, huwa niko na viti mahali ninakaa. Anakuja anakaa kando yangu. Namtengenezea mboga tunaita huko lisebebe, yani hii matawi ya malenge. Namtengenezea na mchicha. Mnyi mnaita sijui terere. Namtengenezea hiyo mchicha. Anafurahia kabisa na anaokota nyanya. Jose anajua kupiga bajeti yake, si yule mchoyo kwa chakula. Umejua ukitengeneza mboga, najua watoto wa choyo, najua watoto wenye wanaweza bibi vizuri na watoto wao. Jose akikuja kuchukua nyanya zake, Achukui nyanya za 20, anachukua 100 na aenda aweke. Akichukua mboga yake anachukua mboga ile yenye anaweza pakua, hata mgeni akibisha anaweza kula. Kifo cha Jose kimeniumiza. Hata wacha kando na pesa zake kuniumiza. Mamake mzazi amesikiaje kufunza mtoto kuanzia nasari mpaka ufikishe mahali hapa, upoteza kuna faida yote. Anazika pesa zake zote chini, anazika mwenye msaada wake chini. Haki angai Mungu akupe nguvu mama yangu, na uzame ndani ya Yesu atakushughulikia. Yeye ndio rafiki wako, si wote tutatoka, utabaki na mzee peke yako. Ni hayo tu, Mungu akubariki.
Sasa mimi ndio sikumalizia. Kwa majina anaitwa Alex Nyamwanda Osogo. Nimetoka Nyamira County, pale karibu na Nyamira Institute ama Polytechnic. Huko ndio nyumbani, side ya Nyamiranga Secondary. Kwa niaba ya shule, unajua leo tumekuja wachache sana, but kesho shule mzima itafika hapa kwa minajili ya Jose. So kuna wageni wengine watafika kesho, hivyo hatuko peke yetu. So tumekuja, tumetangulia, lakini wengine watakuwa kwa njia. Asanteni sana. Lakini kifo cha Jose, sitapata rafiki mwingine kama Jose, juu ni mtu alikuwa na maono na ni mtu alikuwa anapenda kukuwa kiongozi. Alikuwa anajua kujitafutia. Hata time tunachagua viongozi kwa shule, Jose alikuwa mstari wa mbele. Akisimama na mtu, huyo mtu hawezi fail. So tulikuwa tunamuona ni kama ataweza kuwa kiongozi kwa jamii. Unajua hiki kijiji imepoteza mtu wa maana. Furthermore, wazazi wake, familia imepoteza mtu wa maana kwa maisha yao, mwenye hawezi sahau. Asanteni sana.